Taarifa kutoka jijini Dodoma zinaeleza kuwa Rais John Pombe Magufuli ametangaza kifo cha Waziri wa Katiba na Sheria nchini Balozi Dr. Augustine Mahiga aliyefariki leo alfajiri ya Mei 1 ya mwaka 2020 jijini Dodoma. Tunafahamu alizaliwa Agosti 28 mwaka 1945. Taarifa iliyotolewa na Ikulu inaeleza kuwa waziri aliugua ghafla akiwa nyumbani kwake na alifikishwa hospitalini akiwa tayari amekwisha kufariki dunia. Dr. Mahiga ambaye ni mbunge wa kuteuliwa aliwahi kuwa balozi wa Tanzania katika Umoja wa Mataifa UN kuanzia mwaka 2003 hadi mwaka 2010, lakini pia aliwahi kuwa naibu balozi wa Tanzania nchini Canada mwaka 1983 mpaka mwaka 1989 na kisha kuwa naibu balozi wa Tanzania huko Geneva, Uswisi mwaka 1989 hadi mwaka 1992. Amewahi pia kuwa mwakilishi wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR nchini India mwaka 1998 hadi mwaka 2002, Italia mwaka 2002 hadi 2003 na Liberia mwaka 1992 hadi mwaka 1994, na vile vile amewahi kuwa mkurugenzi wa shirika hilo kwa mwaka 1994 1998. Kwa hiyo ni sehemu ya taarifa ya TANZIA hiyo ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amepata nafasi ya kuweza kuitangaza hii leo na kuwatangazia umma wa Kitanzania juu ya taarifa ya kifo cha Balozi Dr. Augustine Mahiga. Mungu ailaze roho ya marehemu pema peponi, amin. Hakika mzee wetu Mahiga ambaye alikuwa ni waziri wa katiba na sheria ana historia ndefu sana ya utumishi hapa nchini Tanzania. Zaidi ya yote, najivunia sana kuwa sehemu ya mafanikio yake hapa duniani. Nitakukumbuka zaidi na zile sauti yako ikimtaka pengine Mheshimiwa Rais kuendelea kuchapa kazi, na hiki ndicho ambacho kinaendelea kuzungumza sasa hivi kutoka nyumbani Tanzania, taifa ya Tanzania. Taarifa ya TANZIA hiyo kumhusisha Dr. Augustine Mahiga ambaye tumeona ni busara pia kuweza kuifikisha kwako na wewe uweze kufahamu juu ya taarifa ya kifo cha Dr. Augustine Mahiga. Pamoja na nikwambie tu, lakini habari zaidi zinasema kiongozi huyo amekumbwa na umauti majira ya alfajiri baada ya kuugua ghafla kwa nyumbani kwake jijini Dodoma. Pamoja na umri wake mkubwa na uzoefu wa kushika madaraka katika nyadhifa mbalimbali za kitaifa na kimataifa, marehemu Balozi Mahiga alikuwa mnyenyekevu na mtiifu kwa kila jukumu lililomtuma, ameeleza Rais John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano serikali ya Jamhuri ya Tanzania. Unamkumbuka kwa lipi? Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu pema peponi. Amin.